E bana, kuna posti moja ambayo Tanasha Donna ameiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na watu wengi wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kinaendelea, kwa sababu baada tu ya Tanasha Donna kuposti haya maneno kwa mbele pale akamposti mtoto wake ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Na of course kama ambavyo unajua Tanasha Donna kuna kipindi ambacho alikuja hapa Tanzania, alikuja Tanzania mwezi wa 10 mwaka jana 2023 na ameondoka hapa Tanzania mwaka huu 2024 mwezi wa kwanza pale, na watu wengi walijua kabisa kwamba Tanasha amekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi za hapa na pale, lakini mtoto wake alikuwa anashinda mara nyingi sana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kuna muda alikuwa anashinda sana pale na Mama Dangote na anampikia chakula vizuri kabisa, anakula na wanaenjoy vizuri kabisa. Lakini pia kuna muda mwingi sana mtoto huyu alikuwa anashinda na Diamond Platnumz ambaye ni baba yake sasa. Lakini ukiachana na hawa watu ambao mtoto huyu alikuwa anashinda nao mara kwa mara, moja kwa moja mtoto huyu pia kuna muda alikuwa anakwenda kwa shangazi yake ambaye ni Esma Platnumz, atashinda pale, atacheza na Taraji na vitu kama hivyo. Watu wengi sana walifurahia ile connection na namna ambavyo mtoto huyu alikuwa anajichanganya na watu mbalimbali. Sasa kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekiandika moja kwa moja kupitia Instagram na kitu ambacho kimetushangaza zaidi, kwa nini aandike maneno haya alafu kwa mbele amposti mtoto wake hivyo? Kuna kitu ambacho sisi tumehisi labda pengine familia ya Diamond Platnumz sio njema, au kuna kitu ambacho Tanasha Donna anakimaanisha hapa ambacho sisi hatukielewi. Basi moja kwa moja haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat. Amesema siku zote kuwa makini sana na watu wanaokuzunguka. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika, na kwa mbele pale baada ya haya maneno akamposti mtoto wake Naseeb Junior. Hii ni picha zamani kidogo. Sasa hatujajua ni nini haswa ambacho kimemkuta Tanasha Donna na kinamhusu yeye au kinamhusu yeye pamoja na mtoto wake. Mimi na wewe hayo hatujui, lakini watu wengi wanahisi labda kuna kitu ambacho kimetokea kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz, kwamba labda kuna maneno ambayo ameyasikia au kuna kitendo ambacho amefanyiwa na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengi wanahisi labda pengine, unajua sasa hivi Tanasha Donna yuko Dubai na mara nyingi sana akienda Dubai anamwacha mtoto wake pale Kenya. Sasa hatujajua labda pengine anawaambia wale watu ambao amewaachia mtoto wake pale Kenya na vitu kama hivyo. Amesema jamani, kuweni makini sana na watu wenu wa karibu. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna ameweza kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na tumekuwa na maswali mengi sana kwamba Tanasha Donna anamaanisha nini na anamlenga nani haswa katika jambo hili hapa ambalo ameandika, na nini haswa ambacho kimemkuta Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna hivi karibuni alikuwepo hapa Tanzania, so ni lazima sisi wa Tanzania tujihisi labda pengine kuna kitu ambacho tuliongea au kuna kitu ambacho kilitendeka na vitu kama hivyo. Ndio maana Tanasha Donna amesema kwamba kuweni makini sana na watu wenu wa karibu. Huo ndio ujumbe ambao Tanasha Donna ametuandikia leo, na kwa mbele pale amemposti Naseeb Junior. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Andika comment yako hapo chini na tukutane next time.